Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, karibu katika Jahazi la Wiki. Ni fursa pekee kukujuza yaliyojiri kitaifa na kimataifa ndani ya juma zima hili, na bila kusahau nasaha zilizokumbushwa na makatibu kutoka katika mimbar za misikiti mbalimbali. Kwa hayo na mengine mengi, nahodha wako hii leo mimi ni Hilal Seif Riami. Tulia habarika.
Alhamdulillah, limetuchomozea vyema. Mihangaiko na misukosuko ya hapa na pale, tukiambaambaa pande na kona zote za dunia, lengo likiwa ni moja tu, kukukusanyia na kukuhabarisha yote yaliyojiri kitaifa na kimataifa. Hili ni Jahazi la Wiki. Tulia, habarika.
Na safari ya Jahazi la Wiki inaanzia jijini Dar es Salaam. Wanafunzi 143,035 sawa na asilimia 97.40 ya wanafunzi 146,807 waliofanya mtihani wa kuhitimu elimu ya msingi kwa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa mwaka huu 2025 wamefaulu mitihani hiyo, huku asilimia ya ufaulu ikiongezeka kwa asilimia 3.50 kutoka asilimia 94.10 kwa mwaka 2024. Taarifa yake Abdallah Matotola inasimuliwa naye Zuberi Mgaya.
Akitoa taarifa ya mtihani huo, makamu mwenyekiti wa chombo kinachosimamia na kuratibu somo la elimu ya dini ya Kiislamu nchini TISTA, Sheikh Musa Kundecha amesema katika mtihani huo uliofanyika Jumatano Agosti 13 mwaka 2025, wanafunzi waliosajiliwa walikuwa ni 161,856 kutoka shule 4375 za Tanzania bara na visiwani Zanzibar.
Kati ya hao wote waliofanya walikuwemo watahiniwa wa mitihani maalum watano. Ama watahiniwa waliofanya mitihani walikuwa 146,807 ambao ni sawa na asilimia 90.70. Kutokana na sababu mbalimbali, wanafunzi 15,049 ambao ni sawa na asilimia 9.30 hawakuweza kufanya mtihani huo.
Sheikh Kundecha amesema kutokana na juhudi endelevu za wadau mbalimbali katika mchakato wa ufundishaji wa somo hilo, ufaulu umeendelea kuongezeka ikiwa ni mwaka wa 15 tangu kuanza kufanyika rasmi kwa mtihani wa somo hilo baada ya kupata kibali.
Wanafunzi 4148 walipata daraja A, daraja B walipata wanafunzi 15,321, daraja C walipata wanafunzi 52,290, daraja D walipata wanafunzi 71,276 na daraja E walipata wanafunzi 3,772. Matokeo ya kila shule inapatikana katika tovuti ya TISTA, tista.or.tz matokeo au slash matokeo EDK. Ukiingia katika mtandao huo wa TISTA utayapata matokeo hayo.
Kwa Upande wake mwenyekiti wa halmashauri kuu ya BAKWATA na mjumbe wa TISTA Sheikh Hamis Mataka ametoa shukrani kwa serikali kufuatia kuanzishwa kwa tahasusi mpya zinazohusisha masomo ya dini kwa kidato cha 5 na cha 6,
pamoja na kutoa kibali cha kubadili lugha ya kufundishia somo la elimu ya dini ya Kiislamu kidato cha 5 na cha 6 kutoka lugha ya Kiingereza iliyokuwa hadi lugha ya Kiswahili kuanzia mwaka 2025. Tunaishukuru sana serikali kwa hiyo. Pia ni matarajio yetu makubwa kwamba serikali itaanza kutahini somo la elimu ya dini ya Kiislamu shule za msingi kwa darasa la 4 na darasa la 7 kuanzia mwakani 2026.
Tukielekea jijini Dodoma, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amewaapisha viongozi mbalimbali aliowateua hivi karibuni katika hafla iliyofanyika Ikulu Chamwino mkoani Dodoma. Na miongoni mwa viongozi walioapishwa na Rais Dr. Samia ni Amos Makalla ambaye ameapishwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Rajab Shaban Matuga anaarifu zaidi.
Mimi Amos Gabriel Makalla
naapa kwamba nitakuwa mwaminifu
kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Baada ya kuapisha viongozi hao, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ukafika wakati wa kuang'ata sikio, akianza na mkuu wa mkoa wa Arusha CPA Amos Makalla, pamoja na kutoa agizo kwa wakuu wote wa mikoa hapa nchini.
Wakati nikimwapisha mkuu wa mkoa wa sasa wa Arusha, nilimwambia yafuatayo kwamba Arusha ni mkoa mkubwa kiuchumi na ni kitovu cha utalii na diplomasia katika nchi yetu. Sasa kwa uzoefu wako sina shaka kwa utaweza kusimamia maendeleo ya mkoa huu. Vile vile nitumie fursa hii kutoa wito kwa wakuu wa mikoa wengine ambao wako hapa. Namuona Rosemary, wengine hawapo. Nitazungumza nao kesho. Nikizungumza na wazee wa Tanzania nitazungumza na wakuu wa mikoa pia kwamba wanatakiwa kuhakikisha wanakuwa karibu na wananchi ili kuzifahamu kero zao na kuzitafutia ufumbuzi kwa kushirikiana na watendaji wengine.
Aidha, Rais Dr. Samia ametoa rai kwa wakuu wa mikoa kuhamasisha ushiriki wa wananchi katika uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba katika hali ya utulivu na amani. Katika hatua nyingine, Rais Dr. Samia amewataka makamishna wa Tume ya Utumishi wa Umma kusimamia weledi, uwajibikaji na uadilifu ili kufikia matarajio yaliyowekwa kwenye Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2050.
Lakini pia wametamani kuwa na utumishi wa umma unaozingatia viwango vya juu vya weledi unaopatikana na kuendelezwa kwa kufuata misingi ya haki, umahiri na utendaji bora. Na la nne ni utumishi wa umma unaotambua umuhimu wa kuunga mkono maendeleo ya sekta binafsi, private sector contribution ndani ya maendeleo yetu, sababu tumefanya kazi kubwa kubadilisha mindset za watumishi wa umma kukubali private sector kufanya nayo kazi. Kwa hiyo tumefanya kazi kubwa, lakini bado tuna kazi ya kuendelea kubadilisha mindset zetu ili kukubali kufanya kazi karibu au mkono kwa mkono na private sector.
Wakati kampeni za wagombea urais, ubunge na udiwani kuelekea uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba mwaka huu zikifunguliwa Alhamisi ya wiki hii Agosti 28, shirika lisilo la serikali linalojihusisha na kutetea haki za walemavu mkoani Mtwara Merod limeomba kuweka mazingira wezeshi ili watu wenye ulemavu waweze kushiriki kikamilifu.
Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya 2022, mkoa wetu wa Mtwara kiwango cha watu wenye ulemavu ni asilimia 14.5, ambao ni wastani wa watu 237,000. Ingawa wastani hii ni ndogo, lakini kwa idadi ya watu wenye ulemavu ama wanaogombea au waliojiandikisha kupiga kura haipaswi kupuuzwa, kwa sababu kwanza ni haki ya katiba kama raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia wao ni sehemu ya matokeo yoyote ya uchaguzi kupitia kura zao.
Akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi wa shirika hilo Francis Chiwango ameviomba vyama vya siasa kuweka mazingira mazuri kwa kundi hilo, ikiwemo watafsiri wa lugha ya alama kwenye kampeni zao ili kuwezesha watu wenye ulemavu kusikia na kuongea kushiriki kikamilifu.
Tunawaomba vyama vya siasa mbalimbali waweze kuandaa sehemu maalum ambayo watu wenye ulemavu kupitia changamoto zao waweze kukaa na kumuona na kuwasikiliza mgombea au vyama vya siasa kinadi sera zao, ili na wao waweze kumuelewa na kuweza kufanya maamuzi siku ya tarehe 29 bila kushawishiwa na mtu, wakitumia haki yake ya kikatiba ya kufanya hivyo.
Aidha, wameiomba Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kulizingatia kundi hilo siku ya uchaguzi Oktoba 29, 2025 ili waweze kutumia vizuri haki yao ya kikatiba kuweza kuwachagua viongozi wanaowataka.
Mwenye ulemavu wa miguu, albino, wa kusikia, hata wazee pia waweze kupata sehemu sahihi, wao wanaweza kufika kwa urahisi na kuweza kupiga kura. Hivyo tunaishauri serikali katika kuandaa vituo vyao vya kupigia kura, hasa vijijini ambako kuna changamoto kubwa sana. Tume haina watu wengi sana kwenye vyombo vyao vya kwa ajili ya kuwasaidia watu wa lugha ya alama. Hakuna mkalimani katika vile vituo ambavyo tume inaviandaa kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Haina watu wataalamu wa lugha ya alama kuwasaidia watu wenye ulemavu wa kusikia. Naomba tume au mamlaka husika itusaidie, maana usipomshirikisha mtu mwenye ulemavu katika kufanya maamuzi au kwenda kupiga kura, inaweza kura yake ni muhimu ikakufanya au ikampa kiongozi yoyote ile ushindi akaweza kuongoza taifa au mkoa wetu au kata yetu.
Mtazamaji wa Mahaasin TV, kipindi hewani ni Jahazi la Wiki. Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amelipongeza Jeshi la Magereza Tanzania kwa kufanya urasimishaji kwa ujuzi wanaoupata wafungwa kupitia VETA na kuwawezesha kupata ajira au kuanzisha biashara zao baada ya kumaliza kifungo. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa pongezi hizo Jumanne ya Agosti 26 aliposhiriki kilele cha maadhimisho ya miaka 64 ya Jeshi la Magereza Tanzania yaliyofanyika katika viwanja vya Chuo cha Taaluma ya Urekebishaji Tanzania Ukonga jijini Dar es Salaam. Amesema kupitia mitaala mipya ya mafunzo ya amali na stadi za kazi, jeshi hilo limefanikiwa kuwanufaisha zaidi ya wafungwa 5,000 ambapo baadhi yao wameweza kujiajiri au kuajiriwa baada ya kumaliza vifungo vyao.
Kitendo chenu cha kuandaa mitaala mipya ya mafunzo ya amali na stadi kazi ikihusisha ufundi seremala, uwashi, ufundi magari, umeme, kilimo na bustani, ushonaji, ususi na ujasiriamali imeleta mafanikio makubwa sana kwa watu wetu walioko ndani ya magereza. Na tumeambiwa pia zaidi ya wafungwa 5,000 wamenufaika na baadhi ya shughuli hizi ambazo tumezitaja. Haya ni mambo mazuri sana, na leo nimeweza kuona mfano wa mafanikio haya. Watu wamejiajiri na wengine wanaajiriwa, wanaajirika.
Naibu Waziri wa Katiba na Sheria Jumanne Sagini amesema jeshi hilo limeendelea kufanyia kazi mapendekezo yaliyotolewa na Tume ya Rais kuboresha vyombo vya haki jinai ikiwemo maboresho ya programu ya urekebishaji wa wafungwa.
Wakati tukiendelea kutafakari na kufurahia mafanikio yaliyopatikana katika jeshi letu, naomba uniruhusu ni upongeze uongozi wa jeshi letu la magereza kwa wepesi wake katika kutafsiri na kutekeleza maelekezo ya serikali na viongozi mbalimbali bila kuwezeshwa fedha kutoka serikalini. Vile vile, jeshi limeendelea kufanyia kazi mapendekezo yaliyotolewa na Tume ya Haki Jinai katika kuboresha vyombo vya haki jinai ikiwemo maboresho ya programu za urekebishaji wa wafungwa. Na umeelezwa hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna vitu tutakavyovizindua vinavyotokana na ushauri uliotolewa na tume hii.
Awali, Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza Jeremia Katungu amesema jeshi hilo limefanikiwa kuandaa mitaala mipya 10 ikiwa ni hatua za kuboresha utoaji wa mafunzo stahiki kwa watumishi.
Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, hadi sasa jumla ya wafungwa 201 wamenufaika na programu hiyo na kutunukiwa vyeti vya ujuzi kutoka VETA. Lakini pia tumeanzisha mafunzo kwa wafungwa kwa njia ya kidigitali kwa kushirikiana na Chuo cha Uhasibu Arusha. Mafunzo haya yanatekelezwa pale gereza Arusha, na hadi sasa jumla ya wafungwa 170 wamehitimu mafunzo hayo ya ujasiriamali na stadi za biashara Na kupatiwa vyeti vya kuhitimu kutoka Chuo cha Uhasibu Arusha.
Na tukielekea kisiwani Pemba, Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar imesema itafanya tathmini ya kuwalipa fidia wananchi wa kijiji cha Kidutani na Nguji, shehia ya Kendwa, wilaya ya Mkoani, ambao nyumba zao zinaguswa na mradi wa barabara ili kupisha ujenzi wa mradi huo utakaosaidia kurahisisha sekta ya usafirishaji kwa wananchi hao. Zuberi Mgaya anaarifu zaidi.
Hayo yameelezwa na afisa mdhamini Wizara ya Afya, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar, Ibrahim Swaleh Juma, wakati akizungumza na wananchi wa kijiji hicho. Amesema wananchi hao hawatakiwi kuondoka katika maeneo yao mpaka walipwe fidia zao.
Hatuwezi kumwambia mtu toka ndani ya nyumba yako sasa hivi tunakuja kuivunja nyumba. Hakuna hilo wazee wangu, labda hili inawezekana tulikuwa hatujalifahamu. Serikali haivunji. Kama mmepita huku nyuma tulikopitisha barabara, mmeona kwenye majumba kama tumekatakata tu hivi kuweka sawa tu watu waweze kupita, lakini nyumba iko vile vile imesimama. Siku serikali tutakayomlipa fidia yule ndio siku ambayo na yeye baada ya siku ama siku ambayo atapewa ataondoka kwenye nyumba. Kuna ziko siku tunakupa, tunajua siku hizi tulizompa Maalim Suleiman kashapata makazi ya kukaa.
Aidha, shehi wa shehia ya Kendwa Fatuma Othman Pandu amewataka wananchi wa maeneo hayo kuonyesha ushirikiano katika kuunga mkono juhudi za serikali katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo ikiwemo mradi wa barabara hiyo.
Na kama tukiona ndo tukishindwa na kila kitu sana, sisi pia na wao wakubwa watachukua tapeleka kwa wakubwa wao, ikiwa mazuri ikiwa yapi, lakini itabidi wayachukue. Lakini mimi sitegemei hivyo, kwa vile tunahitaji maendeleo na maendeleo ishakuja karibu yetu, naomba hili tusilite.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi wa kijiji hicho wameupokea mradi huo kwa mtazamo chanya na kuomba kupewa taarifa mapema, ikiwa ni katika kuunga mkono jitihada za serikali katika utekelezaji wa miradi mbalimbali itakayowanufaisha wananchi pamoja na serikali.
Barabara kupita ilipopita mimi naipokea popote, ila nilisema naomba inshallah kitakachojiri kupita popote, ujumbe wetu wa kuletewa kuvunjiwa au kuwekewa ile sehemu uje mapema.
Hapa korosi hapa hivi kufika kule.
Ile barabara itakayojengwa kule hivi, lile daraja hatujaona pesa daraja kuwa haiendi sawa, lazima ina mpindo hii watakofanya. Sasa tuogopa kwamba magari yatakapokuja pita yataingia mtoni.
Naam, kwa taarifa hiyo kutoka kisiwani Pemba ndio kunahitimisha Jahazi la Wiki kwa habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi na kisha tarejea hapa kuangazia nasaha zilizokumbushwa na makatibu kutoka katika mimbar za misikiti mbalimbali. Hii ni Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu. Karibu tena mtazamaji wa Mahaasin TV, na sasa ni wasaa wa kuangazia nasaha zilizokumbushwa na makatibu kutoka katika mimbar za misikiti mbalimbali.
Tulishawahi kufikiria kukaa na kujiuliza sisi, Mungu Jalla Jalaluhu, Allah na haya yote ambayo ametufanyia sisi, mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, namna anavyoamiliana na sisi waja wake kwa rahma, hatustahiki kurudisha hayo mapenzi kwake yeye Allah Azza wa Jalla aliyeanza kutupenda. Sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu, Mola wa viumbe vyote. Wewe ni katika viumbe, lakini usisahau katika alalamin kuna wanyama, kuna majini, kuna miti, kuna vitu na kuna wewe mwanadamu. Kisha Mungu akakuchagua akakufanya mwanadamu, tukamtukuza, tukamuinua daraja, tukamnyanyua bara na bahari, na tukamfanya bora kati ya viumbe vingi. Hal umeketi kumwambia Mungu nakupenda ya Allah peke yako? Allah ambaye ametuneemesha neema, tukiketi kwa pamoja sote, tushike kila mmoja karatasi na kalamu, tuanze kuziandika zile neema tunazoziona na tusizoziona. Wallahi hamuwezi kufikia mujue idadi ya neema za Mwenyezi Mungu zilio juu yenu.
Katika maisha ya duniani kuna vitu vingi sana vinavyomshawishi Muislamu ili aachane na haki aingie kwenye batil, ili ateleze akiwa kwenye njia ya sawa aangukie kwenye njia ya batil. Miongoni mwa vitu hivyo ni alhawa, Matamanio mabaya. Baadhi ya wanazuoni kwa kuonyesha ubaya mkubwa wa kufuata matamanio, wakayafanya kuwa matamanio ni adui mkubwa ambaye Muislamu unatakiwa upambane naye kushinda adui mwingine yoyote. Pambana na matamanio yako mabaya yasije yakakughilibu yakakushinda kushinda unavyopambana na adui yako. Rudi kwa Allah azza wa jal, fa innal mauta qad hana, kwani hakika kifo kimekaribia, kimefika. Waasil hawa, na kwenda kinyume na matamanio yako mabaya, yakhalifu matamanio yako, kwa sababu siku zote hawa, kufuata matamanio ni jambo ambalo linamtia mtu kwenye fitna.
Ni muhimu kwa Muislamu kuelewa Uislamu unasemaje kuhusiana na masala haya ya uchaguzi ambayo yanaendelea. Nchi yetu ipo katika kipindi cha uchaguzi, sote tunafahamu. Ni kipindi muhimu sana katika maisha yetu kama Watanzania, kwa sababu ni kipindi cha kuchagua, tena kuchagua mustakbal wa uongozi wa nchi yetu ambao una umuhimu mkubwa sana kama ambavyo tutakuja kuona. Ndugu zangu Waislamu, mustakbal wetu sisi, mustakbal wa watoto zetu, mustakbal wa mali zetu upo katika mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kisha upo katika mikono ya viongozi ambao tunawachagua watuongoze. Hii ni kuonyesha kwamba hii ni eneo muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, kwa sababu tunazungumzia mustakbal wetu sisi na mustakbal wa watoto wetu.
Waislamu tunaishi katika zama zilizojaa vyanzo vya uharibifu. Zama hizi zimejaa vyanzo na njia na sababu mbalimbali za uharibifu, lakini kwa masikitiko makubwa, jambo linaloumiza moyo ni kwamba baadhi ya Waislamu kama si wote wamesahau, wamepoteza, wameacha jambo kubwa ambalo litakaloweza kuwasaidia katika kupambana na vyanzo vya uharibifu hivyo. Na jambo lenyewe huwa tarbiyatul islamiyya, ni malezi bora ya Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu, malezi ya Kiislamu min ahamil muhimmati fil haya, ni jambo kubwa lenye umuhimu mkubwa katika maisha tunayoishi. Wa aujabul wajibat, na ni jambo la lazima sana katika maisha tunayoishi.
Allah tabaraka wa taala alipoiamrisha kalamu iandike, fajara fi tilka saa, kalamu kaanza kuandika bima huwa kain, yote ambayo yatakayotokea, ila yaumi alqiyama, mpaka siku ya Kiyama. Hakuna surprise kwa Allah tabaraka wa taala, yote ambayo yatatokea na yote yaliyotokea na yote yanayoendelea kutokea yamekwisha andikwa kwa Allah tabaraka wa taala. Allah ameumba kalamu akaiambia iandike kwa miaka 50,000 kabla ya kuumba mbingu na ardhi. Yote yanayotokea sasa hivi hayana ugeni kwa Allah, yote yamekwisha andikwa, yamekwisha andikwa kwa ujumla, yamekwisha andikwa kwa upambanuzi, bali yameandikwa kwa mtu mmoja mmoja. Wewe yote utakayokuwa nayo, yote atakayokupitia, Allah tabaraka wa taala alikwisha yaandika kabla ya kuumba mbingu na ardhi 50,000 sana, kwa miaka 50,000. Hii ni aqida ya Muislamu, anatakiwa aamini hili, antu'mina bilqadar khairihi wa sharrihi, ni kuamini qadar, khairi zake na shari zake.
Amesema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ayuha nas, enyi watu, ittaqullaha wa ajmilu fi talab, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, lakini fanyeni vizuri katika kutafuta riziki zenu. Tafuteni riziki ya halali, msitafute riziki ya haramu. Mcheni Allah na mfanye vizuri kwenye utafutaji wenu. Fa inna nafsan lan tamuta hatta tastawfiya rizqaha, hakika ya nafsi yoyote ile haiwezi ikafa mpaka riziki yake imalizike. Usiwe na pupa na riziki, tafuta riziki ya halali, usiingie kwenye haramu, kwa sababu nafsi ya mtu yoyote yule haiwezi kuondoka kwenye mgongo wa ardhi mpaka riziki yake imalizike iliyoandikwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Riziki yake ikimalizika na mwenyewe ataondoka. Wa in abta anha, hata kama riziki itachelewa. Fattaqullaha wa ajmilu fi talab, mcheni Allah, fanyeni vizuri kwenye utafutaji wenu. Khudhu ma halla wada'u ma harrama, chukueni yale ambayo ni ya halali, acheni yale yote yaloharamishwa.
Nam, hayo angalau ni kwa uchache tu yaliyojiri katika mimbari za misikiti mbalimbali ambapo kamera za Mahaasin TV zilivinjari huko. Tupate mapumziko mafupi, Na kisha tarejea hapa kuangazia habari kutoka nje ya mipaka ya Tanzania.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Shirika la kuhudumia watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF limeonya juu ya janga kubwa la kuogofya linalowakabili watoto walionasa mjini El Fasher, makao makuu ya jimbo la Darfur kaskazini magharibi mwa Sudan. UNICEF imesema takriban raia 260,000 wakiwemo watoto 130,000 wamesalia katika hali mbaya baada ya zaidi ya miezi 16 ya kukatwa kwa misaada mjini El Fasher. Idadi hiyo ya watoto imeelezwa na UNICEF kuwa janga kubwa la kutisha, huku kesi zaidi ya 1100 za ukiukwaji mkubwa wa haki za watoto zikithibitishwa tangu mji huo uwe chini ya mzingiro mnamo Aprili 2024. Kwa mujibu wa mfuko wa watoto wa Umoja wa Mataifa, zaidi ya watoto 1000 wameuawa au kusababishwa ulemavu na daima wakiwa majumbani mwao, kambini na masokoni. Mji wa El Fasher umekuwa kitovu cha mapigano makali kati ya jeshi la Sudan na waasi wa RSF tangu Mei mwaka 2024, licha ya tahadhari za kimataifa kuhusu hatari za ghasia katika mji huo ambao ni kitovu muhimu cha kibinadamu kwa majimbo matano ya Darfur. UNICEF inahimiza upatikanaji wa haraka wa misaada ya kibinadamu na ulinzi wa raia wa mji huo wakiwemo watoto wadogo. Mji wa El Fasher umekuwa chini ya mzingiro tangu Mei mwaka 2024 na mashirika ya ndani ya Sudan yanawalaumu waasi wa RSF kwa kushambulia maeneo ya raia licha ya wito wa kimataifa wa kulinda mji huo. Kwingineko, wanachama wote wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa isipokuwa Marekani wametoa tamko la pamoja wakisema balaa la njaa katika ukanda wa Gaza ni mgogoro wa kibinadamu. Katika mkutano wa siku ya Jumatano Agosti 27, 2025, wanachama wa baraza hilo wameonya kwamba kutumia njaa kama silaha ya kivita ni kinyume na sheria za kimataifa za kiutu. Wameeleza tahadhari na masikitiko yao makubwa kufuatia ripoti ya njaa iliyotolewa na shirika la kutathmini usalama wa upatikanaji wa chakula duniani IPC siku ya Ijumaa Agosti 22 mwaka 2025. Akizungumza katika mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, naibu mratibu wa misaada ya dharura na kiutu ya Umoja wa Mataifa Joyce Msuya amesema zaidi ya watu nusu milioni Gaza wanakabiliwa na njaa kali kwa sasa, umaskini pamoja na kifo. Kulingana na Msuya, idadi hiyo inaweza kuongezeka kufikia watu 640,000 ifikapo mwishoni mwa mwezi Septemba mwaka huu, na kuongeza kuwa hakuna mtu ambaye hajaguswa na njaa katika ukanda wa Gaza. Wakati huo huo, shirika la ulinzi la kiraia la Gaza limesema kuwa takribani wa Palestina 39 wameuawa na wengine kadhaa wamejeruhiwa katika mashambulizi ya Israel siku ya Jumatano Agosti 27 mwaka 2025 katika ukanda wa Gaza.
Na mpaka hapo ndo tunafika mwisho wa Jahazi la Wiki. Inshallah panapo majaliwa wake Maulana, ungana nasi mwishoni mwa juma lijalo. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kuletea Jahazi la Wiki, mimi ni Hilali Seif Riyami nikutakia utazamaji mwema wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante na kwaheri.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.